Assalamualaikum guys, how are you? It's Sabrina Wangeci again. For those who are new here, please subscribe, like, comment and try your own recipes. So guys, today I want to do matobosha. I don't know if you know matobosha, but you will see them. So matobosha, normally it's done with coconut, but me nitayafanya na maziwa, sawa? So tunaenda step by step. So I will show you. First of all, you need to boil water. You will need water, flour, milk, sugar. That's it. That's all you will need. Yamechemka kabisa, yametokota. Yatokote kabisa maji. Wazima, yaache. Utatia unga wako sasa. Ukishatia unga wako, wabakia sasa kuusonga. Unga wa ngano mind you, but unausonga kama ugali vile. Sawa guys, munasonga unga namna hii. Huu ni unga wa ngano na maji peke yake, matobosha. Imebidi nishuke chini kwa sababu ni ngumu kuisonga. Waisonga kama ugali manake. Ukiwa na nini unaweza tumia bakuli. Mimi najisikia kutumia hii. Naweka mafuta chini kidogo namna hii. Sasa nitaupunguza huu unga hivi, kwa sababu sasa nataka kuukanda kama unga wa chapati, kama unga wa mahamri. Naona sasa wa ukanda, yani utie tu wote hapa. Guys, haya ni matobosha. Matobosha kawaida ni ya nazi kama nilivyowaambia, but sisi tutayafanya ya maziwa. Na uko moto unga, lakini mwanamke jiko, mwanamke moto, unga uko moto, kwa hivyo be careful. Haya, so guys, ukishausonga unakuwa namna hii. Transfer kwenye bakuli, but bakuli mwaga mafuta. Waonyeshe mafuta. Wamwaga mafuta namna hii kwenye bakuli, ndo unga usishike. Umeona ulivyokuwa sasa. So hapa tutaukanda kanda. Ukishafika stage hii utaukanda. Ilikuwa ni ngumu hapa kwenye sinia kuukanda, umenishinda kukanda kwa sinia, so advisable tumia tu bakuli. Sasa kama mnavyoona nishaukanda unga wangu. Mikono lazima upake mafuta kwa sababu itakugandia kwa mkono. Umeona? So natoa hivi madonge. Unga wangu umekuwa mlaini sana, but haina neno, tutajua vile tutakavyoifanya. So mikono lazima upake mafuta. Ukishaukanda kama hivyo unga, Ndio mwauroll. Mimi nitaroll kidogo kidogo kwa sababu nataka kufanya kazi hii chini, sitaki kufanya juu, na kibao changu ni kidogo. So una roll namna hiyo. It's a long process. Kisha wakata. It's gonna be sticky, so mikono yako lazima upake mafuta before you start rolling the dough. Kabla hujaanza kusokota unga, mikono wapaka mafuta. Kisha hizi ndo wafanya namna hii. Lete hapa karibu ndo waone. Namna hiyo. Sasa mwaona the struggle was real. Matobosha yangu ndo haya hapa yote. Nishayafanya hapa. Hapa nimebandika maziwa na sukari. Maziwa yangu mimi ni haya ya kupima. Situmii maziwa ya dukani kabisa, maziwa yangu ya kupima direct kutoka kwa ng'ombe mpaka kwangu. Maziwa ya nini? Nimetia sukari hapa sasa na haya maziwa peke yake. Sasa tutayachemsha mpaka yachemke. Pole pole, step by step. Vanilla essence msisahau. Kama mna iliki, mna cinnamon na mdalasini mnaweza kuweka. Iliki ni cardamom sijui na cinnamon. Mnaweza kuweka ya harufu. Vanilla essence pia mnaweza kuweka. Mimi yangu nitaweka vanilla essence na cinnamon. Sasa hapa ni sukari na maziwa peke yake. Mwayaacha sasa yachemke kabisa. Kama nilivyowaambia, mimi nitaweka cinnamon. Maziwa yangu yashaanza kuchemka. Nimeweka cinnamon. Umeona sasa cinnamon hiyo nishaeka. Sasa naweka vanilla essence. Just kidogo tu. Wow. Riririri.
I can't.
Riririri. Aha, sasa naisikia watu wa kwetu, watu wa kichwa washaniambia basi, sasa nishabasika. Sasa natia matobosha yangu kwenye maziwa yangu. Kama hautaki maziwa wa prefer nazi pia ni sawa. But mimi I wanted to try za maziwa. Mayo. Hazitoki. Inachomeka. Haya jamani, matobosha yangu ndo kama hivyo, nayainika hapo ndani. Yanshikana, lakini no need a problem. Muhimu tule. Yataachana achana ikifika huko ndani. Hai. So guys, yanshikana shikana, lakini yakiingia ndani yataachana, haina shida. Haya sasa kama mnavyoyaona matobosha hayo yashakuwa ready. Sasa tutayawacha yachemka kidogo yatokote, alafu ndo hivyo matobosha yako ready. Hayana sura nzuri, lakini mnajua vile huku kuendanga venye si ufanyanga. Sawa, sasa tuacha inachemka kidogo, ichemke kabisa. Matobosha yangu ndo hivi, ndo hivi yako tayari, yako chonjo. Mengine ninayapunguza, nishayatia kwa friji. Na haya pia yakipoa zaidi nitayatia kwa friji.
Mmeona matobosha. Thank you guys. If you're new here, please go subscribe, like, comment and share my video. Thank you so much, guys.